Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar.
Tanzania nawapenda sana na naomba wanisamehe kwa ile ambayo limetokea, kwa sababu mimi ndo mlengwa, kwa sababu siwezi kumhusisha yoyote kwenye hili, na limetokea lililotokea limetokea, so siwezi nikasema chochote kibaya, kwa sababu neno ni neno, sumu ya neno ni neno. Nitakapoongea nikimnyoshia mtu kidole, namtengenezea picha mbaya kwa Watanzania, namtengenezea picha mbaya kwa wale watu ambao wanaamini hiki nilichokuwa nacho. So Watanzania wote nawaomba radhi kwa hili, samahanini sana, na najua mnanipenda na asanteni sana.
Watu wanahofia labda ikija kutokea kweli itakuwaje?
Ikitokea kweli nitakuwa nimekufa ndugu yangu, kwa sababu mimi ni binadamu, kufa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ikitokea nimekufa, basi sawa, nimekufa.
Taarifa zinazomhusu msanii wa muziki wa Singeli ambaye anafahamika kwa jina la Meja Kunta ambazo zilidai kwamba jamaa amefariki dunia, na ni miongoni mwa taarifa ambazo zilisambaa kwa kasi sana na social media pia zilichafuka sana kuhusiana na hiyo issue, ama watu waliposti sana kuhusiana na hiyo issue RIP na nini, ilikuwa hivyo. Sasa leo imetoka taarifa nyingine ambayo inakanusha kuhusiana na taarifa hizo ama kukanusha kuhusiana na hicho ambacho kilielezwa mwanzo, na ameweka wazi kuhusiana na taarifa zilizosambazwa meneja wake na kukanusha kwamba si taarifa za kweli. So imekuwaje pia nitakufahamisha. Join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, una click subscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa nazo kwa ukaribu zaidi. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Red Boy Ever. Kama tayari ushakwisha kufanya hivyo kwa kusubscribe, basi tuko pamoja sana. Haya, ilisambaa taarifa kuhusiana na kifo cha msanii wa Singeli ambaye anafahamika kama Meja Kunta. Ni miongoni mwa issue ambayo ilisambaa kwa kasi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. By the way, hata mimi nilikuwa naona sana kupitia kwenye page za Instagram, lakini pia nilishuhudia baadhi ya watu kupitia kwenye WhatsApp status, ilikuwa hivyo, na ni miongoni mwa kitu ambacho kilitrend sana kuhusiana na hiyo issue. Lakini kikubwa ambacho pia kilifanya jamaa ka trend zaidi ni kwa sababu watu walikuwa pia wanakumbushia kuhusiana na show ambayo alishawahi kuifanya Mwembe Yanga pale miezi kadhaa hivi iliyopita. Ilikuwa ni show bab kubwa, na kusema ni miongoni mwa wasanii ambao walifunika sana siku hiyo kuliko wasanii wote ambao walikuwa na perform siku hiyo. Sasa jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Meja Kunta ambaye alishawahi kufanya kazi kadhaa, na miongoni mwa kazi ambayo inazungumziwa sana inafahamika kama Mariam, kitu kama hicho, ndo kazi ambayo watu wengi wanaifahamu ama kazi ambayo ilimweka kwenye ramani, unaweza kusema hivyo. Sasa baada ya kusambaa kwa taarifa hizo kwamba jamaa amefariki dunia, taarifa ambazo si za kweli ama taarifa hizo hazina ukweli kuhusiana na kifo hicho na namna ambavyo zilikuwa zikisambaa kwa kasi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na zimethibitishwa sasa taarifa hizo kwamba si za kweli, na mmoja wa meneja ama mtu ambaye ana manage msanii huyo ambaye anafahamika kama G Maker, ambaye ameweka wazi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Imeandikwa hivi: ndugu wa Tanzania, mashabiki wa mziki wa Singeli na mziki kwa ujumla, wazazi wa Meja Kunta, waandishi wa habari, ndugu jamaa pamoja na marafiki, nasikitika au kuomba radhi kwa kilicho nilicho kiandika jana usiku kupitia ukurasa wangu wa IG. Meja Kunta ni mzima wa afya, nipende kuwatoa hofu, naomba sababu ya posti niongelee wakati mwingine, kwa dhati kabisa naomba samahani tena. Ndivyo ambavyo jamaa ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, anafahamika kama G-Maker. Na jaribu pia kuweza kufuatilia kuhusiana na hiki na posti ambayo ilipostiwa kabla ya jamaa yeye kuweza kuomba radhi ama kabla ya hichi ambacho amekuja kukiandika. Mwanzo taarifa zilikuwa kwamba zilihusisha kuhusiana na kifo cha msanii huyo, na aliandika kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram na kusema kwamba kwanza posti ya kwanza ilipostiwa siku mbili zilizopita akionekana Meja Kunta yuko hospitali, alafu G-Maker huyo ameandika kwamba matibabu yanaendelea vizuri kabisa, tunashukuru mashabiki zetu kwa salamu nyingi za pole na pamoja nasi, God is good all the time. Aliandika hivyo siku mbili zilizopita. Alafu posti iliyofuata yenye masaa 15 sasa hivi aliandika, I can't believe this, nilikupenda sana mdogo wangu, ila nahisi kuna deni umeniachia milele, ulale salama mdogo wangu. Ndivyo ambavyo posti iliyofuata aliandika hivyo. Huyo G-Maker sasa ambaye anatajwa kwamba ni meneja ama mtu ambaye alikuwa akisimamia kazi zake ama mtu anayesimamia kazi za msanii huyo. Na watu tofauti tofauti by the way wali comment ama waliacha maoni yao baada ya posti hiyo kupostiwa, na wengi wakiombea ama wakimwombea kuhusiana na taarifa hizo za msiba. Kwa hiyo imekuja sasa kutoka taarifa nyingine, na ni kupitia kwenye ukurasa huo huo wa Instagram wa mtu ambaye anafahamika kama G Maker underscore. Ndivyo ambavyo imekuwa hivyo. Kwa hiyo taarifa ambazo zilitolewa mwanzo hazikuwa taarifa zenye ukweli, wala taarifa hizo yeye mwenyewe amesema kwamba watu wazipuuzie, lakini ameweza kuomba radhi, alafu vingine sasa atakuja kueleza sababu ya posti ile ya mwanzo ama posti ambazo aliziposti za mwanzo kuhusiana na taarifa za msiba huo. Na baadhi ya watu pia wameweza kuandika maoni yao kuonekana kutokufurahishwa na kitendo hicho. Yaani taarifa zilitolewa alafu kupitia kwenye ukurasa huo huo pia taarifa zimekuja kukanushwa kwamba yeye sasa wakati anatoa taarifa sijui alikuwa yuko wapi na aliyemthibitishia taarifa hizo ni nani, kwa sababu anaonekana ni mtu wa karibu na msanii huyo ambaye anafahamika kama Meja Kunta. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo naweza kusema kwamba ya uhakika kuwafanya watu waweze kuamini kile ambacho kilikuwa kimeweza kuandikwa. Sasa sijui imekuwaje, taarifa zimekuja tena kukanushwa na mtu huyo huyo mmoja, sehemu ile ile ambayo mwanzo aliandika taarifa kuhusiana na msiba. Sasa nafikiri pia hili ni swala lingine sasa, though vitu vinatakiwa viwe vinaenda serious, kwa sababu kuna vitu vya kutania alafu kuna vitu vingine havifai kabisa kuweza kutania. Yaani kuna kama ni tension na nini, tension ya hivi nafikiri hai make sense sana kama ni lengo lilikuwa hivyo ama kama ndo kile ambacho walikuwa wamekipanga, lakini kama issue ilikuwa iko very serious, nafikiri kuna kitu pia cha kuweza kuchukua hapa na kuweza kujifunza. Otherwise pia mambo kama haya yachukuliwe hatua ili tuweze kuona namna gani ambavyo sasa tutakuwa tunafanya, kwa sababu mtu mmoja anatoa taarifa alafu wakati huo huo baadaye anakuja anakanusha kuhusiana na taarifa na anasema kwamba atatolea ufafanuzi kuhusiana na posti yake ya kwanza. So let's wait, kitu gani ambacho atakuja kutueleza ama ni nini ambacho atatuambia, kwa sababu tayari taarifa zilikwisha enea na watu wengi pia walikuwa wanafahamu hivyo, kwa sababu watu walikuwa tayari wameshaanza kuposti na nini, kama ambavyo unafahamu kwa Bongo imekuwa ikifanyika hivyo, likitokea tukio ama kikitokea kitu cha hivyo. Msanii anafahamika kama Meja Kunta. Kwa hiyo taarifa rasmi ambazo zimetoka ni kwamba ni mtu ambaye ana afya njema na yuko poa kabisa, yuko salama kwa mujibu wa huyo Maker mwenyewe ambaye ameweza kutueleza kuhusiana na ishu hiyo, namna ambavyo imetokea na mambo mengine ambayo atakuja kuyaeleza, kama ambavyo pia ameahidi kwamba atakuja kutoa sababu za posti ya kwanza ambayo ilizungumzia kuhusiana na taarifa za msiba wa msanii huyo. Mimi nitakuwa nakuletea details zote na taarifa zote ambazo pia zitakuwa zinatoka kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, na nitahakikisha kwamba nafuatilia kwa ukaribu zaidi ili pia hizo sababu akizileta tuweze kuzitazama na kuzichambua kuona kama kina make sense hicho ambacho atakuja kukisema sasa. Na nafikiri anatakiwa atafute sababu ambazo zitakuwa ni strong zaidi za kuja kuweza kuwaeleza watu, kwa sababu wengi wanaonekana kureact baada ya yeye kuja kukanusha kuhusiana na taarifa hizo. Na mtazamo gani? Andika maoni yako, then mimi nitakuwa na kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba napitia, alafu nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia, ili taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati. Simple, join kwa kusubscribe, then baada ya hapo utakuwa unafikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255, bila kusahau nje ya kodi za 255. Mwombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.